Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari usiku wa leo. Utakuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Ni swala la kufukuzwa, mimi ndo nitakayesema umefukuzwa au hujafukuzwa.
Eneo hili ni eneo la hifadhi toka limetangazwa miaka hiyo.
Mnyeti apangua agizo la Waziri Kigwangalla la kuhamisha wakazi wa Kimotorok Manyara.
Meli hizo mbili zilifutiwa usajili na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tanzania yasisitiza kuwa imekwisha jiweka kando na meli za Korea Kaskazini.
Tumemkamata akiwa na cheti cha kugushi cha udaktari.
Daktari feki anaswa Kigoma baada ya kuifanya kazi hiyo kwa miaka 10 bila kuingia mtegoni.
Na karibu katika taarifa yetu ya habari. Tamko la Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Hamis Kigwangalla la kuwataka wananchi wa kaya takriban 3,000 katika kijiji cha Kimotorok wilayani Simanjiro wahame kupisha shughuli za uhifadhi limeonekana kukinzana na maamuzi ya mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ambaye ametengua zuio la wakazi hao kuondoka kwa sasa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Mnyeti ametoa maagizo hayo leo baada ya kutembelea kijiji cha Kimotorok, ikiwa ni siku chache tu tangu Waziri Dr. Kigwangalla kutoa amri ya kuwataka wananchi hao wahame ili shughuli za uhifadhi ziendelee. Ramadhani Mvungi ameandaa taarifa ifuatayo.
Februari 25 mwaka huu, Waziri Kigwangalla alitoa miezi 9 kwa wananchi hao wawe wameondoka kwenye eneo linalotajwa kuwa la hifadhi. Lakini sasa mkuu wa mkoa naye ameibuka kijijini hapo na kuwataka wananchi wasubiri hadi wataalamu wa ardhi watakapokuja na kubaini mipaka halali baina ya kijiji na hifadhi.
Tulieni, mimi ndo mkuu wa mkoa. Hakuna atakayekuja kukufukuza. Umeelewa? Kama ni swala la kufukuzwa, mimi ndo nitakayesema umefukuzwa au hujafukuzwa. Kaeni kwa amani, tutakuja hapa na wataalamu, mgogoro utaisha. Sawa sawa.
Eneo hili ni eneo la hifadhi toka limetangazwa miaka hiyo, na wananchi hawakuwa wakiishi hapo, na kitongoji hiki kimekuja baadaye na watu wamezidi kusogea kwenye eneo lililohifadhiwa, na serikali haitobadilisha msimamo wake.
Katika mgogoro huo, wakazi wa Kimotorok wanalalamikia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa hatua yake ya kuongeza ukubwa wa eneo la hifadhi ya Tarangire kutoka kilomita za mraba 2600 hadi kufikia 2850 na hivyo kupenya hadi eneo la ardhi ya kijiji.
Ni jambo la kushtua. Kwani hapa tulipo hii ni beacon wanaloita Tarangire kwamba ni ya kwao. Na nimkumbushe tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tarangire ilikuwa ina kilomita za mraba 2600 na sasa ni 2850. Kwa maana hiyo hizi 250 zimeingia katika vijiji na kusababisha mgogoro mkubwa.
Ni mzaliwa wa hapa hapa Kimotorok. Nimezaliwa mwaka 66 pale kwenye zile migunga hapo. Na anashangaa kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi hatujawahi kuona dudu kama hili. Kwa sababu tunaheshimu mipaka iliyowekwa na serikali zamani kama Tarangire. Barabara ya mwisho Tarangire iko pale imeondoka mpaka imefika Irangi kule. Tunashangaa leo Tarangire inasema inaongeza eneo. Je, ikiongeza eneo watu waliokuwa kabla haijaongeza wataweka wapi?
Jamii za wafugaji wa Kimaasai na Kibarbaig ndizo zinazoishi kwenye ardhi ya kijiji cha Kimotorok ambacho vilevile kinapakana na pori la akiba la Mkungunero. Ramadhan Mvungi, Azam News, Simanjiro.
Serikali imesema ina imani kuwa kwa sasa haina sababu zozote za kuendelea kuwekwa kwenye orodha ya kuwekewa vikwazo na Marekani kutokana na kwamba wameshafuta usajili wote wa meli za Korea Kaskazini nchini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga wakati nilipozungumza naye.
Utakumbuka wiki iliyopita nilieleza vyombo vya habari hapa nchini na kimataifa kwamba baada ya Marekani kutangaza kwamba waliona meli mbili zikipeperushwa bendera ya Tanzania na wakatishia kwamba tungeweza kuwekewa vikwazo kwa sababu Zinakwenda kinyume na vikwazo ambavyo vimewekewa Korea ya Kaskazini. Mara moja sisi tuliita mabalozi waliopo hapa Dar es Salaam ambao wanawakilisha nchi tano za kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tukawaeleza kwamba meli hizo mbili zilifutiwa usajili na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Moja ilifutiwa mwezi Oktoba mwaka jana na nyingine ilifutiwa mwezi Machi mwaka jana. Kwa hivi hizo zinapeperusha bendera kinyume cha sheria za kimataifa, kinyume na sheria za Tanzania na si kitendo cha halali. Tuna ushahidi wa kutosha. Tuliwakabidhi nakala za barua ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliwaandikia hao wenye meli, na tunaamini kabisa kwamba walizipata, lakini wamekuwa wanaendelea kupeperusha bendera hizo kinyume cha taratibu za kimataifa.
Moja ya taarifa ambazo tumezipata katika chumba chetu cha habari, tumeona nakala za mamlaka za mawasiliano TCRA pamoja na ile ya Zanzibar ZMA zikionyesha kwamba kuna baadhi ya meli hususan mbili za Korea, meli ya Dongfeng 6 pamoja na Asia Bridge 2 zimesajiliwa kule Zanzibar. Taarifa hizi unaweza ukazithibitisha?
Naweza kuzithibitisha. Hapa ni nakala za barua ambazo makampuni ya meli hizo yaliandikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa bahati mbaya ziko katika lugha ya Kiingereza, lakini kwa kifupi zinasema meli hizo zimefutiwa usajili ili kutekeleza maagizo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo kwa Korea ya Kaskazini, na Tanzania haina tena uhusiano na meli hizo.
Pamoja na kututhibitishia huko, wakati taarifa hizi zinatoka za kufutiwa kwa meli hizi mbili pamoja na hizo nyingine kwa kufutiwa leseni kwa kampuni husika za Korea, kuna wengine ambao waliona wasiwasi kwamba wakiangalia namna ambavyo usajili unaruhusu, kwa maana ya upande wa Tanzania tunajua kuna kubana katika vigezo vya usajili, kwa maana kigezo cha uzawa kinaangaliwa, lakini kwa upande wa Zanzibar ni huru kwa kampuni hizo kuja, ili mradi Zanzibar wanaangalia swala la mapato yao. Wengine wakafikiri kwamba kwa uamuzi huu wa kuzifutia meli Zanzibar inakoseshwa mapato. Unaweza ukasema vipi hapa waziri?
Swala hili ni kweli lilikuwa linaleta mapato kwa serikali ya Zanzibar, lakini tunadhani heshima ya nchi yetu ni kubwa na tujaribu kuepuka na watu wakorofi na wadanganyifu wanaoandikisha meli zao kwenye nchi yetu, lakini wanajihusisha na vitendo kinyume cha sheria za kimataifa na kinyume na sheria za Tanzania.
Sasa kwa hatua hizi ambazo tayari mmeshazichukua kama ambavyo umetubainishia hapa katika mahojiano haya, je, tayari tuko salama mbele ya Marekani ambao kupitia CIA walikuwa wanatutishia kutupa vikwazo?
Nina hakika tuko salama kwa sababu wiki iliyopita nilikabidhi hizi barua kwa balozi wa Marekani aliyopo hapa ili apeleke taarifa hizo kwenye serikali yake.
Balozi Daktari Augustine Mahiga, waziri anayeshughulika na mambo ya nje. Bohari ya dawa nchini MSD imewaondoa hofu wa Tanzania juu ya upatikanaji wa dawa muhimu na kuthibitisha kwamba dawa hizo zinapatikana kwa 90% huku dawa nyingine zikipatikana kwa 100%. MSD imetangaza kuimarika kwa upatikanaji wa dawa muhimu huku ikileta mfuko maalum kwa kina mama wajawazito ambao utawasaidia wakati wa kujifungua na ukipatikana kwa shilingi 21,000 badala ya 50,000. Esther Malisa ana maelezo zaidi.
Ni ndani ya bohari ya dawa za binadamu hapa nchini Tanzania, ni makao makuu na ni mfano tu wa moja ya bohari kati ya zile 11 za hapa nchini, na itumika kwa kusafirisha kwa kutumia barcode, na wanaweza kujua kwamba dawa hizi zimepungua na zinaweza kuletwa nyingine kwa ajili ya kuongeza idadi ya dawa hizo ambazo zinahitajika.
Mkurugenzi Mkuu Laurean Bwanakunu akaonyesha dawa hizo jinsi zinavyohifadhiwa na kuhakikishia uwepo wa dawa za kutosha.
Shughuli inayofanya sisi hatupeleki kwa wananchi moja kwa moja, tunapeleka kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo inawezekana mimi nina kidogo na 90%, lakini kwenye vituo vya afya upatikanaji nchini labda ni 95. Dawa muhimu zaidi ambazo lazima uwe nazo, ni lazima, usipokuwa nazo basi ni tatizo. Tunavyozungumza sasa hivi tumeingia mkataba Na 114 wazalishaji jumla, alafu 10 ndio wazalishaji wa ndani. Na kati ya hizo, kwa sababu tumeenda kwa wazalishaji, MSD tangu mwaka wa fedha uanze ulianza mwezi Julai, dawa 120 zimepungua bei kwa wastani wa 40%.
Bwana Kunu pia akaelezea mpango wa MSD wa kuleta mfuko maalum wa kina mama wajawazito ambao utakuwa na mahitaji yote muhimu ukiuzwa kwenye hospitali na kwa watakaotaka kutoa msaada pekee kwa wasiojiweza.
Huu ndio mfuko ambao mumu ndani ina aina 12 kwenye bohari zetu zote pamoja na maduka yetu. Hii tutaruhusu watu binafsi wanaweza kanunua, kuwanunulia mama wajawazito. Hii tusaidie serikali. Ukienda kuviuza kwenye duka binafsi tunakukamata. Hakuna kufoji. Hiyo pharmacy hiyo serikali ikijua kwamba wewe unauza mali za wizi na leseni wanakunyang'anya. Na mimi nitakuwa wa kwanza ku recommend kwamba huyo anauza mali za wizi. Ideally hivi ni kwa ajili ya kuwasaidia wamama wajawazito.
MSD pia imekabidhiwa ithibati ya ubora kutokana na kukidhi viwango vya ubora wa kimataifa katika mfumo wa ununuzi, utunzaji, usambazaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara ambayo itadumu kwa miaka 3 kutoka ISO baada ya ukaguzi katika ofisi zake zote hapa nchini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kupitia kwa kamanda wake ACP Martin Otieno limeweza kumshikilia daktari feki kutoka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma ambaye anatuhumiwa kufanya kazi hiyo asiyo na taaluma nayo kwa zaidi ya miaka 10 katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Aidha, katika hatua nyingine, polisi wanamsaka mkimbizi mmoja pamoja na kushikilia wengine watano kutoka kambi ya Nduta wilaya ya Kibondo kwa kumiliki bunduki aina ya SMG kambini pamoja na mapanga 8 wakitumia silaha hizo kufanyia uhalifu ikiwemo utekaji magari. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Ni katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Martin Otieno, ni katika kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni manne, na tukianza na hili la daktari feki.
Tumemkamata akiwa na cheti cha kugushi cha udaktari. Vile vile tumemkamata na cheti cha kugushi cha mazoezi ya kivitendo kwa maana internship, nacho ni cha kugushi. Pia vile vile tumemkamata na cheti cha usajili wa Baraza la Madaktari wa Tanganyika, nayo pia ni cha kugushi. Amewahi kufanya kazi katika hospitali ya St. Mary's ambayo ipo Karagwe, na hii ilikuwa ni kwenye mwaka 2007 mpaka 2008. Vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ya Ndanda Mission, na vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ya Feza Schools. Vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ambayo iko Mwenge pale inafahamika kwa jina la Maria Stopes. Hatimaye ndio akawa ameajiriwa na shirika la Red Cross. Hiyo ilikuwa ni Julai mwaka 2016 mpaka pale ambapo tukawa tumemkamata mwaka 2018. Baada ya ufuatiliaji tumegundua kwamba kuna wagonjwa kama wawili hivi ambao waliwafanyia operations. Moja ni operation ya kujifungua na mwingine ilikuwa ni operation ya bandama, wakawa wamepoteza maisha.
Miongoni mwa matukio ambayo kamanda pia ametolea ufafanuzi ni swala zima la mtuhumiwa ambaye amekutwa na takriban funguo 120 ambazo amekuwa akipola katika hoteli kubwa nchini hata nje ya nchi. Huyo amefahamika kama Clement Magera Makala, miaka 64, mkazi wa Mapinga Bagamoyo, lakini mwenye asili ya mkoa wa Mara.
Kwenye hoteli ambazo amekuwa akifikia, anavizia mteja akiwa ameondoka, basi na yeye anakuwa anaingia katika kila chumba na kuanza kufanya kazi yake. Na hizi amekuwa akifanya Uganda pamoja na Kenya. Kwa hiyo utaona jinsi wigo wake ulivyokuwa mpana. Unaona?
ASP Martin Otieno akadokeza tuhuma za uhalifu wa wakimbizi 6 waishio katika kambi ya Nduta wilaya ya Kibondo.
Kwa hiyo hii hapa ndio tulikamata pale kwenye kambi ya Nduta. Lakini kwa bahati mbaya huyu mtuhumiwa akawa amekimbia. Lakini hata hivyo ndani ya magazine alikuwa ameweka risasi mbili.
Ni hayo tu machache ambayo yamejiri hii leo kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Kigoma. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News.
Na bado angalia nasi katika Azam News, lakini kwa sasa twende mapumziko mafupi. Ukiukaji wa sheria za kazi waendelea kuanikwa. Kiwanda kimoja cha fungwa jijini Dar es Salaam. Na wahamiaji haramu wazidi kuingia nchini. Waethiopia 64 wakamatwa Dodoma.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Serikali imevipiga faini ya zaidi ya shilingi milioni 40 viwanda vitatu vilivyopo jijini Dar es Salaam, huku kimoja kikisitishiwa uzalishaji kutokana na kukutwa na mapungufu ikiwamo kutowapa mikataba wafanyakazi pamoja na ukosefu wa vifaa kwa wafanyakazi wake. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi na Vijana, Anthony Mavunde amechukua uamuzi huo baada ya kutembelea viwanda hivyo ili kuangalia kama waajiri wake wametekeleza agizo la kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika kiwanda cha Tasipa ambacho kinatengeneza viroba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, ajira, kazi, vijana na walemavu Anthony Mavunde amefika hapa, lakini ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ambayo anafanya katika viwanda na kampuni mbalimbali. Amefika hapa na kutembelea maeneo mbalimbali ya kiwanda hiki ambapo amebaini changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo si rafiki kwa wafanyakazi. Viwanda vingine viwili vilivyoingia matatani na kutozwa faini ni pamoja na kiwanda cha kutengeneza nywele kilicholimwa milioni 8, wakati kiwanda cha viroba cha Hengji kikitakiwa kulipa milioni 14.8.
Baada ya kupita kuangalia wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo hili na mazingira yao, tumeona mazingira si salama sana na hayafai kuendelea na shughuli ya uzalishaji hapa. Kwa hiyo nawatoza faini ya kiasi cha shilingi milioni 18 kutokana na ile ambayo tumelikuta hapa, lakini ninasitisha shughuli za uzalishaji katika kiwanda hichi kwa mujibu wa sheria ya usalama na afya pahala pa kazi kifungu namba 51, lakini pia ukisoma kifungu namba 66 kinazungumza kuhusu masuala ya umeme na athari yake kwa wafanyakazi.
Kamishna wa kazi Ilda Kabisa amesema kuwa kila mfanyakazi anatakiwa mkataba kisheria, ambapo amewataka waajiri wote kufanya zoezi hilo ndani ya wiki mbili.
Mikataba ya wafanyakazi wanaofanya kazi ile ile kwa wakati wote wawe na mikataba ya kudumu. Na kama ni taratibu kwamba amekiuka masharti ya kazi, labda amefanya utovu wa nidhamu, kuna hatua za kumchukulia, zifuatwe zile hatua ili haki ya mfanyakazi iweze kulindwa.
Mmoja wa mameneja wa kampuni na viwanda vilivyopigwa faini akaeleza sababu za kushindwa kusaini mkataba wa moja kwa moja kwa wafanyakazi.
Kuna mikataba ambayo tunawapa wafanyakazi wetu ya miezi sita sita na kuna mingine ambayo tunawapa ya kudumu. Kwa hiyo mikataba mingine inaendana kadri jinsi wanavyozalisha.
Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wafanyakazi wa kiwanda hiki. Wameweka bayana changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika kazi zao za kila siku.
Ni kampuni yenyewe itakuwa igaramie viatu, vicheki. Sasa tukifanya vitu kama hivyo utakuta watukata hela bila mashaka, bila tani yoyote. So,
Hamna ajira humu ndani, wala PPF hamna, ukiumwa hamna bima hapa.
Waajiri wote nchini wametakiwa kujiunga katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ili pindi wanapopata matatizo wakiwa kazini waweze kupata stahiki zao. Upendo Michael, Azam News.
Wauzaji wa mbao mkoani Njombe wanalia na kuporomoka kwa bei ya bidhaa hiyo, hali inayowafanya baadhi yao kufikiria kuachana na biashara hiyo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Hapa ni katika soko kuu la mbao Kambarage mkoani Njombe. Nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara kujua jinsi mwenendo wa soko ulivyo. Taarifa kutoka kwa wafanyabiashara wa mbao zinaeleza utofauti wa kipindi cha mwaka mmoja uliopita ukilinganisha na hivi sasa, ambapo uuzaji na ununuzi wa bidhaa hii ya mbao umepungua, huku zikitajwa baadhi ya sababu zinazochangia hali hiyo ikiwemo kuongezeka kwa ukata miongoni mwa wananchi.
Uhaba wa fedha umepelekea watu wengi kutojenga. Uhaba wa fedha umepelekea watu wengi kutofanya vitu endelevu ambavyo ni katika kama ujenzi.
Biashara hii ya mbao inahusisha mnyororo wa makundi mbalimbali yanayowezesha upatikanaji wa bidhaa hii kuanzia inapozalishwa mpaka kumfikia mtumiaji wa mwisho, wakiwemo wapasuaji, wapakiaji, wauzaji, wasafirishaji pamoja na wafanyabiashara ambao nao wamezungumza na Azam News.
Uzalishaji vijijini umekuwa kidogo hafifu kutokana na hali yenyewe ya saizi kidogo, ile wanavyoambiwa wakulima watawaandaa ile risiti la mashine. Sasa mkulima hana uwezo wa kulipata ile risiti la mashine.
Kwa sisi vijana ambao tunafanya kazi humu, hali zetu lazima zitakuwa ni mbaya. Hebu kwa ushauri labda ningeomba kama serikali au halmashauri, hebu wasitishe hichi kitu cha kusema risiti za mashine, angalau wangeangaliwa wale wenye mitaji mikubwa ndo wamiliki nini zile mashine.
Guta Mgaya ni kijana mwenye shamba la miti ambaye anatarajia kuvuna miaka michache ijayo. Anasema kuendelea kushuka kwa soko la mbao kunampa wasiwasi wa kupata hasara, kwani ni muda mrefu ameitunza miti yake akitarajia kupata faida na kuinuka kiuchumi.
Maximum ya chini sana umefuga. Kusema huu mti hata wao wanapokuja wanasema huu kidogo miaka 10. Mtu anakuja ananunua mti 5,000. Yaani amenunua gharama sana 15,000, 10,000. Sasa mtu umefuga miaka 15 unakuja kununua mti 10,000. Kwa kweli unapiga hesabu unakuta bora nikaacha nikapanda parachichi.
Biashara ya mbao ni moja kati ya biashara za mazao zinazofanywa kwa kiwango kikubwa na wenyeji wa mkoa huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia wahamiaji haramu 64 raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume na utaratibu kupitia mpaka wa Holili huko Kenya. Allen Silveri anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Ni kilio cha muda mrefu baada ya mateso makali walioyapata wahamiaji hawa ambao walikuwa wakisafiri na lori lililobeba katoni za maji zilizowekwa kama kizuizi cha kuwafanya wahamiaji hawa wasionekane. Wahamiaji hawa wamekamatwa katika kizuizi cha Chenene wilayani Chamwino wakiwa kwenye lori lenye namba za usajili T 756 BMY. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mroto, wahamiaji hawa walikuwa wakielekea jijini Mbeya katika mpaka wa Tunduma, na kama wangefanikiwa kuvuka walikuwa wanakwenda nchini Afrika Kusini.
Waliweka maboksi kusudi gari likikaguliwa lionekana imebeba maji, lakini ukweli kwamba wale wahamiaji haramu walikuwa wamefichwa kwa nyuma. Wahamiaji hawa nawazungumzia wako idadi yao 64 pamoja na wanaowasafirisha wawili.
Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Dodoma Peter Kundi anaeleza mikakati waliojiwekea katika kuhakikisha wanadhibiti wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume na sheria.
Yanatekelezwa kwa vitendo, inasimamiwa kwa vitendo. Mianya yote imesimamiwa, vipenyo vyote vimesimamiwa, mikoa yote sasa tunakamata kwa kasi ya kwenda mbele kama unavyotuona.
Ni wahamiaji haramu 64 raia wa Ethiopia ambao walikuwa wakiingia nchini kinyume cha sheria kupitia mpaka wa Holili. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Watu wenye ulemavu katika mkoa wa Kaskazini Unguja wameomba serikali kuwashirikisha katika ngazi za maamuzi ili na wao wajione kuwa ni sehemu ya jamii. Kilio hicho kinatokana na watu wenye mahitaji maalum katika jamii kupata usumbufu mkubwa katika majengo ya umma, vyombo vya usafiri na hata katika masuala ya elimu. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Akizungumza katika kongamano la wanawake wenye ulemavu wa mkoa huo, washiriki wa kongamano hilo wamesema jamii bado imekuwa na uelewa mdogo katika kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Wamefahamisha kuwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia navyo vimekuwa changamoto kubwa kwao, kwani baadhi ya watu hutumia udhaifu walionao kuwafanyia vitendo hivyo.
Tunasema mwanamke yuko duni, lakini kwa nini tumwezeshe basi kiuchumi aweze kusimama, aweze kujitegemea kama mwanamke. Tuondoshe basi yule mwanamke amtegemee moja kwa moja kiuchumi mwanaume.
Tumwangalie mwanamke wa kijijini, yeye anakuwa vipi? Kwa hiyo ni mara tatu zaidi. Ikiwa mwanamke wa mjini ana uwezo wa kupata elimu, lakini akifika kwenye upande nini utumiaji wa miundombinu wa kuweza kuipata hiyo elimu, anakabiliwa na changamoto.
Mwaka 2016 ni watu 123 wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji, na mwaka 2017 ni watu 221. Hali hii inaashiria kwamba au inaonesha kwamba vitendo vinaendelea kukua siku hadi siku.
Akifungua kongamano hilo, Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Suleiman ameendelea kuitaka jamii kushirikiana na serikali katika kuvitokomeza vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto hasa wenye ulemavu.
Tunaweza tukasema halichagui walemavu wala sio walemavu, alimradi ni mtihani. Sisi sote tunapaswa kwanza tukae Tumuombe Mwenyezi Mungu atufirie waja wake na tujue tumeteleza wapi, Mwenyezi Mungu atusame. Lakini zaidi tukiona hili swala wanafanyiwa wenzetu wenye ulemavu linazidi kutuuma zaidi.
Tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani, mkoa huu umeandaa kongamano la wanawake wenye ulemavu ili kutoa fursa kwa wanawake hawa kushirikishwa katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Serikali imepanga kununua rada 4 zenye thamani ya shilingi bilioni 63 kwa ajili ya kuongeza mtandao wa vituo vya hali ya hewa nchini ili kuendelea kupata taarifa za uhakika za utabiri. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amethibitisha hilo wakati akizindua andiko la utabiri wa hali ya hewa la mwaka 2017 na kuahidi mpango huo wa kununua rada, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa ametaja changamoto zinazowakabili.
Rada nne, na rada zile tunazonunua nne tunanunua kwa pesa zake za ndani, 50% ana contribute yeye. Tulikwenda tukasema nataka kununua rada nne, pesa hazikutosha, nikamwambia wewe ni great boss, lazima uoneshe great boss. Tukarudi tena serikalini tukasema sisi tutalipa 50% na 50% ilipe serikali. Kwenda na hiyo idea overnight serikali ilikubali. Tunatumia pale nafikiri around 63 billion kununua rada nne.
Mamlaka imeendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali, ambapo changamoto kubwa ni hitaji la kubadilisha vifaa vyote vinavyotumia zebaki ifikapo mwaka 2020 na hitaji la kukamilisha pia uhuishaji wa sheria ya hali ya hewa pamoja na hitaji la kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
Huyo ni Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini.
Wakulima wa mboga mboga Dodoma walia na changamoto ya usafirishaji. Na wanajeshi waichangamkia fursa ya Tanzania ya viwanda sasa kuuza sare za jeshi na maji.
Namna huu ni wasaa wa makala ya Shambani na Jamal Hashim.
Dodoma ni moja ya miji inaongoza katika uzalishaji wa mboga mboga hapa nchini. Lakini changamoto kubwa ni uharibifu wa mazao hayo ya mboga mboga na matunda unaotokea yakisafirishwa kabla ya kufika sokoni, ambapo unalalamikiwa na wakulima kuwa ni sababu kubwa inayoongezea kuwatia hasara. Hii ndio njia pekee ya kusafirisha mazao haya ya mboga mboga kutoka katika kijiji hiki cha Ihumwa kwenda njia kuu ya mabasi.
Chinese inaanza kuvunwa, wataivunja, wataipeleka sehemu ambako inaenda kufungwa kwa mafungu. Baada ya hapo wataiweka kwenye kiroba, itabebwa na pikipiki kupelekwa barabarani. Ikifika barabarani inapakiwa kwenye mabasi au kwenye maroli kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Dar es Salaam.
Hapa niliposimama ni kituo cha mabasi cha Ihumwa, ndivyo kinajulikana hivyo. Nyuma yangu ni wakulima wa mboga mboga wakisubiri usafiri wa mabasi ama usafiri wa aina yoyote kwa ajili ya kusafirisha mboga mboga zao kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Hapa wakulima wa mboga mboga wakisubiri usafiri. Kila linapotokea basi, basi huhakikisha wanaweka mazao yao ndani ya mabasi.
Hapa Ihumwa ni kituo kikubwa sana cha kulima mboga. Huwa ni tegemezi sana Dar es Salaam, hasa kipindi cha msimu unapofika ule wa masika. Mboga zinakuwaga nyingi sana. Kwa hiyo asilimia kubwa soko la Dar es Salaam Ilala, kabla hatujaenda kwanza Ilala tulianzia Kariakoo. Sawa eh? Tegemezi sana mboga ni ya kutoka Ihumwa Dodoma hapa.
Yaani kwa maximum ambayo mimi najua mimi kwa basi moja naweza kupakia roba 15 mpaka 17 mpaka 20 kwa basi moja. Naweza kwa siku hii Moja na kwa basi moja. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwa jumla mpaka jioni mpaka mwisho saa 12 tunaweza tukatuma roba 120 hadi 200 kama msimu ukiwa mzuri.
Na kuna njia nyingine ya usafirishaji au ni njia ya mabasi?
Ya, kuna njia ya usafirishaji kama tunaweza tupakia kwenye malori, yani kwenye malori na kwenye mabasi.
Na mkipakia huwa mnachajua kiasi gani cha roba moja?
Yani kwa roba moja shilingi 5,000 mpaka inafika Ilala, au kama sio Ilala inaweza ikaishia hata Buguruni, hata External, hata Tabata, ni shilingi 5,000 kwa kila roba.
Eneo hili lina wakulima zaidi ya 600 ambapo huzalisha mazao hayo katika kipindi chote cha mwaka mzima na soko kubwa wakitegemea mkoa wa Dar es Salaam.
Wananchi wa Ihumwa wengi wanategemea kilimo cha mboga mboga kwa sababu hakuna mbinu nyingine mbadala ya kuweza kujishughulisha zaidi ya kilimo cha mboga mboga. Hivyo basi wakulima wapatao 400 wanajishughulisha na bonde hili na wengine ni wafanya biashara ambao wao baada ya wakulima kuwa tayari wameshalima mazao yao, wao wanakuwa ni walanguzi, wanakuja wanachukua mazao moja kwa moja na kuyapeleka sokoni, hususan soko la Dodoma mjini pamoja na Dar es Salaam, Kariakoo, Ilala na sehemu nyinginezo.
Kilimo hiki cha mboga mboga kimetoa mchango mkubwa kwa wakulima wa Ifumwa katika kuondokana na makazi duni pamoja na umaskini kwa ujumla. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashimu, Azam News.
Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema sare za majeshi zinazozalishwa nchini zinapaswa kuanza kununuliwa na vikosi vya ulinzi kabla ya kutanua ukubwa wa soko na kuanza kuuza katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Jenerali Mabeyo amesema kwamba licha ya kutegemea kupata soko hilo, lakini suala la kuzalisha bidhaa zenye ubora ni kitu muhimu ambacho kitasaidia kuwa na soko la uhakika. Kando na suala la sare, Jenerali Mabeyo amekagua kiwanda cha kuzalisha maji ambapo pia amesisitiza kuwa soko la kwanza liwe la ndani kabla ya kusaka masoko mengine ya nje na kushindana na makampuni mengine. Temarugi Kasuga anakuja na maelezo zaidi.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akiwa ametembelea katika kiwanda cha ushonaji na kiwanda cha maji cha Suma JKT vilivyopo hapa Mgulani jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kukagua viwanda hivi amezungumza na waandishi wa habari.
Tunapozalisha sisi lazima tuanze kutumia sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo halina mashaka yoyote. Tutahakikisha bidhaa zinazozalishwa hapa kwanza zinatumiwa na majeshi yetu. Tutajaribu Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutumie, na tumeshaanza kutumia tayari kwenye shughuli zetu mbalimbali na hata katika matumizi ya kawaida ya kila siku. Tutajaribu vile vile kuwashawishi wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kupata product hii na wenyewe waijaribu. Kwa kupitia vikao vyetu tutatangaza bidhaa zetu kama ambavyo wenzetu nao wamekuwa wakitangaza bidhaa zao kwetu. Kwa hiyo vikao vyetu vita open up products hizi zianze nazo kutumiwa na wenzetu wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na pengine sio Jumuiya ya Afrika Mashariki peke yake. Sisi ni wanachama wa SADC. SADC nao tutawaomba waiangalie product yetu, naamini wataipokea.
Mashine hizi zimeshindwa kufanya kazi kutokana na kwamba wana uwezo wa kutengeneza sare 150 kutokana na tenda ambazo wamekuwa wakizipata katika kiwanda hiki cha ushonaji cha Suma JKT, lakini uwezo wa kiwanda kizima ni kuzalisha sare 500 kwa siku. Lakini Meja Msheli, yeye ni meneja wa kiwanda hiki, anaeleza bayana kuhusiana na changamoto wanazozipata.
Ni wigo mdogo wa soko kutumia uwezo wote wa kiwanda. Mpaka sasa kiwanda kinatumia theluthi ya uwezo wake wa uzalishaji. Ili kuweza kutumia uwezo wote wa kiwanda, inaombwa makao makuu ya jeshi kitumie kiwanda hichi katika ushonaji wa mavazi ya maafisa na askari, kwa kuwa bei zetu ni nafuu.
Na kiwanda kuwa tayari kwa kuingiza bidhaa sokoni, kinakumbwa na ukosefu wa miundombinu ya kusambazia maji. Mipango ya kiwanda ni kuwa na distribution truck idadi tatu za tani kati ya 3 hadi 5 pamoja na gari moja la utawala. Aidha, mpaka sasa kiwanda hakina gari lolote kwa ajili ya kazi zake, ambapo utaratibu wa kununua magari hayo bado unaendelea kufanywa na Suma JKT makao makuu.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akipiga picha ya pamoja na viongozi mbalimbali wa jeshi kuashiria kumalizika kwa ziara yake katika ukaguzi wa viwanda cha ushonaji na maji hapa Suma JKT Mgulani jijini Dar es Salaam, na kusema kwamba wanaendelea kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Sierra Leone wamepiga kura hii leo kuchagua rais ajaye wa nchi hiyo, ambapo nafasi hiyo inawaniwa na wagombea 16. Mchuano huo wa rais unatazamwa zaidi kwa wagombea Samura Kamara na Julius Maada Bio, ambao tayari inahisiwa kwamba uchaguzi huo huenda ukaingia katika duru ya pili. Uchaguzi wa duru ya pili unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu, ambapo hakutakuwa na mgombea urais aliyepata asilimia 55 ya kura zilizopigwa. Uchaguzi huo unafanyika kutokana na Rais Ernest Bai Koroma kumaliza muda wake baada ya kuhudumu kwa mihula miwili, ambapo katiba ya nchi hiyo haimruhusu kugombea tena. Chaguo la Koroma katika uchaguzi huo ni Samura Kamara, akichuana vikali na Julius Maada Bio aliyeshindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2012.
Wateule wapya wa nafasi za waziri wa usalama na mkuu wa polisi Uganda hii leo wamefika bungeni kuhojiwa na kamati kabla ya kuidhinishwa katika nafasi zao. Mapema wiki hii, Rais Yoweri Museveni alifanya mabadiliko makubwa ndani ya idara ya usalama nchini Uganda, akiwafukuza waziri wa usalama, inspekta mkuu wa polisi, wote wakiwa ni majenerali. Katika nafasi zao, Rais Museveni aliteua maafisa watatu ambao taifa lote linawaangalia kwa makini, kwani wanakuja wakati taifa limegubikwa na vitendo vya kihalifu, raia kukosa imani na polisi wakiwashutumu kujihusisha na wahalifu, huku kukiwa na mgongano wa matawi tofauti ya idara za usalama. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ana taarifa zaidi kutoka Kampala.
Wa kwanza kufika bungeni alikuwa inspekta mkuu wa polisi mteule Martin Okoth Ochola. Amekuwa naibu wa Jenerali Kale Kayihura mpaka alipotimuliwa na rais naye kupewa wadhifa huo. Wa pili kufika ni waziri wa usalama mteule Jenerali Elly Tumwine ambaye mpaka kuteuliwa tena alikuwa mmoja wa wabunge wanaowakilisha jeshi. Aliwahi kuwa mkuu wa jeshi la taifa punde tu baada ya Rais Museveni kushika madaraka mwaka 1986. Ni mmoja katika wabunge waliowakilisha muda mrefu zaidi.
Habari zenyu?
Salama kabisa afande, unajihisi namna gani?
Are we safe? Are we safe with you?
Unajisikia namna gani sasa hivi? Mwisho kabisa, naibu inspekta mkuu wa polisi, mwanajeshi na mwenye umri mdogo zaidi kuwashinda wote, Brigedia Sabiti Mzei amekuwa akiongoza military police mpaka alipoteuliwa kuchukua wadhifa huu. Hawa wawili wana kibarua kigumu kuhakikisha wanafanya kazi pamoja ili kutekeleza majukumu yao, na mkumbatiano huu wa kwanza tangu wateuliwe ulikuwa muhimu sana. Ndani ya kamati ya uteuzi chini ya mwenyekiti wa spika mwenyewe Bi Rebecca Kadaga, maombi kabla ya kupokea mmoja mmoja kati ya wateule. Maswali kwa Jenerali Elly Tumwine hasa kuhusu vile ataweza kupatanisha matawi tofauti ya idara za usalama ambazo kwa muda zimekuwa zikizozana. Kuna kazi kubwa pia ya namna ya kugawanya fedha kati ya idara hizi, kwani kuna tofauti kubwa kati ya bajeti, mfano wa polisi ikipewa kiwango kikubwa sana, huku idara za ujasusi zikilia ukame. Hii imesababisha uhasama.
Kazi yangu ni kuomba watu wote kujiunga pamoja, wote kujiunga pamoja, tushirikiane vizuri kuleta amani kwa nchi yetu.
Mkuu wa polisi Okoth Ochola amekuwa na maswali magumu hasa kuhusu kazi za polisi akiwa naibu wa Jenerali Kale Kayihura ambaye ametimuliwa. Nini atakachofanya tofauti? Licha ya kukataa kututangazia chochote, tayari ameanza kufanya mabadiliko akigeuza maafisa zaidi ya 80 na kuwaweka katika nyadhifa tofauti. Swali kubwa kwa Brigedi ya Sabiti ni kuhusu kuhamishwa kutoka jeshini kuja polisi, na hasa kama kiongozi wa military police inayoogopewa kote nchini, kwani huletwa wengine wakishindwa. Wengi wanaona kuletwa kwake kwa polisi kama njia ya Rais Museveni kubakiza jeshi ndani ya polisi na kwamba yeye ndiye atakayekuwa na mamlaka halisi ndani ya polisi licha ya kuwa naibu. Nimeongea na wabunge wawili kuhusu uteuzi huu.
Makati tulitoka msituni, huyu alikuwa alitangulia kuwa army commander wetu wa jeshi ya NRA, National Resistance Army. Sasa hii mambo ya security hiyo ni kidogo sana, kidogo kwake.
Na je kwenye polisi, kwa sababu polisi sasa ina shida nyingi kabisa.
Hiyo ndio shida.
Inspector General.
Mimi sio policeman, sio policeman, mimi jeshi.
Lakini
Yeah, first of all, we must understand the circumstances under change.
Ni vyema kujua chanzo cha mabadiliko haya. Mauaji yamezidi, utekaji nyara pia umezidi.
A lot of murders, a lot of kidnaps, a lot of everything.
Yaani kiwango cha uhalifu kiko juu sana, na labda mtu angetumaini kwamba mabadiliko haya yangeleta nafuu.
Security has been compromised. And one would have hope that this could solve anything. But mine is not any hope.
Shida yangu ni kwamba maadam amiri jeshi mkuu ni yule yule, matokeo yatabaki kuwa yale yale.
The axis of evil is the problem, not the agents of evil. These security chiefs are under some command.
Shida ni rais ndiye mwenye kutoa amri kwa hawa, na hivyo sina matumaini makubwa kuhusu mabadiliko yoyote chini ya uongozi wao.
And we must actually understand the circumstances, why the command is now making a reshuffle and why they do like they have been doing. So long as the axis
Sasa kazi yote iko kwenye kamati ya bunge hii ambayo inafuatilia uteuzi, kuwakubali au kuwakataa. Kasim Kaira, Azam News, ikiwa hapa bungeni Kampala.
Baada ya mateso ya zaidi ya miaka 40 ya kukosa maji ya bomba, wakazi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro hatimaye kilio chao kimesikika baada ya serikali kuhakikishia kuwapatia maji ya bomba na kumaliza magonjwa ya mara kwa mara ya matumbo. Wananchi hao wanasema mara ya mwisho kupata huduma ya maji ya bomba ilikuwa mwaka 1974 na sasa wanaishi kwa kutumia maji ya visima ambavyo nyakati za masika huchafuka na hivyo kupata magonjwa. Robert Mayungu amefika huko Malinyi na hii hapa ni taarifa yake.
Moja ya kisima katika wilaya hii ya Malinyi ambacho kinatumika na wananchi wa maeneo haya baada ya kukosa maji ya bomba kwa muda mrefu, wananchi hawa wameiomba serikali kuwaletea maji ya bomba ambayo ni safi na salama, kwani maji haya yamekuwa yakiwadhuru mara kwa mara.
Tunakunywa na vinyesi. Unajua maji ya furua si maji mazuri, maana ikitoka hii inafurika moto, mnajaa mpaka kwenye visima vinaingia maji. Tunayachota maji yenyewe si mazuri. Sasa maji ya bomba toka mwaka wa 70 na ngapi Rais Nyerere kuacha, na sasa hivi ndio tumetelekeza moja kwa moja mpaka leo. Tumebaki tu mabomba tu magovu tu mabomba tu hapa hapa.
Serikali tusaidie, tunapata shida sana kina mama. Sana sana sisi kwa watoto.
Nyumba nzima ikianza tumbo tumbo, yote ni sababisho la maji. Msaada wa maji tunauomba.
Mimi nataka niende shamba bwana. Fanya haraka.
Kutokana na kadhia inayowakumba wananchi wa maeneo ya Malinyi kwa kukosa maji safi na salama, Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefika katika moja ya mradi.
Na maji hayapatikani kwa kukaa ofisini. Sisi kama viongozi tunakuja kuona hali halisi. Kubwa ambalo naliona, nataka niwaagize kwamba wataalamu wetu pamoja na mkandarasi anaotekeleza mradi huu wa maji waache visingizio, kwa sababu wizara imeshatoa fedha mradi huu ukamilike kwa extension ya huo muda ambao waliomba wa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mradi ukamilike. Wananchi wa Malinyi hawataki tena maneno, wameshakaa sana.
Sasa hivi tuna miradi ambayo inaendelea ya kuwezesha kutatua tatizo hili la maji.
Kama miradi ya maji katika wilaya ya Malinyi itakamilika kwa wakati, zaidi ya wananchi 80,000 wa wilaya hii watanufaika nayo, ikiwemo miradi ya umwagiliaji mashamba ambapo maji ni kila kitu. Kutoka hapa Malinyi, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mwenyekiti wa Tume ya Ushirika nchini Titus Kamani ameamuru mwakilishi wa chama kikuu cha ushirika cha Morogoro Farmers Cooperative Union MOFACO Pasco Madunga kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kujifanya mwenyekiti wa chama hicho, jambo ambalo si la kweli. Kamani amesema mwenyekiti huyo atabaki mikononi mwa polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi kwa ajili ya kufahamu uhalali wake. Aidha, Kamani amesema vyama vikuu vya ushirika vimekuwa vikipoteza mali zake nyingi kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wasio waadilifu. Kamani ameichukua hatua hiyo mjini Dodoma katika mahojiano na makamishna wa vyama vya ushirika na baadhi ya wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika kukamilika.
Tumebaini kuna vyama vingine vilikuwa vinachukulia mchezo mchezo, vinajaribu kutudanganya, vinajipanga, watu wachache wanajipanga kwamba ndio viongozi halali. Hii ni kama utekaji nyara wa chama. Hili ni kosa kubwa, na kwa kuanzia aliyewakilisha chama kikuu cha ushirika cha MOFACO atabaki na vyombo vya dola ili tujue uhalali wake wa kujiita ni mwenyekiti na tujue waliomchagua au waliomchagua watakuja kumuokoa hapa.
Titus Kamani huyo mwenyekiti wa tume ya ushirika. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa huo Lucas Mkondya kumweka ndani afisa kazi wa mkoa huo Nadhiru Omari kutokana na kushindwa kutatua malalamiko ya wafanyakazi wa kiwanda cha saruji cha Dangote yanayoelekezwa katika ofisi yake. Mkuu huyo wa mkoa amelazimika kufika kiwandani hapo na kuchukua hatua hiyo baada ya wafanyakazi wote raia wa Tanzania ambao ni zaidi ya 1000 kiwandani hapo kugoma kuendelea na kazi kwa muda usiojulikana kutokana na madai mbalimbali ikiwemo kufanyiwa unyanyasaji, kutolipwa mishahara yao kwa wakati na kufukuzwa kazi bila ya kuzingatia sheria.
Nimefika hapa, wewe bwana umelaumiwa na umetuhumiwa kwa mambo mengi. Hata vikao vyote tulivyokaa hujabadilika na kwa sababu kama ungeweza kuwa umebadilika, taarifa hizi tungezijua mapema. Sisi kama serikali tungekaa na watumishi hawa kabla hawajaanza kuandamana. RPC huyu akapumzike kwanza. Sawa, kamata huyu mtu kwanza tuondoke naye. Hatuwezi kuendelea na watu ambao nyie badala ya kusikiliza malalamiko ya watu, nyie mnasikiliza yale ambayo ni yapo.
Utaratibu na mchakato wa kutoa vibali vya kufanya kazi na kuishi nchini kwa wageni uchunguzwe upya, kwani mchakato huu umegubikwa na rushwa inayotolewa kwa watendaji kazi wa idara ya kazi na uhamiaji wasiokuwa na uadilifu na kufanya watu wasio na sifa kupata vibali hivyo.
Kisha mkuu huyo wa mkoa akaagiza kuachiwa huru kwa dereva mmoja ambaye alikamatwa na kuwekwa ndani mwezi mmoja uliopita na kufutiwa mashtaka yote.
Yule dereva aliyekamatwa tangia tarehe 20 na ngapi mwezi wa 6 akaachiwe huru na akafutiwe mashtaka yote yanayomkabili.
Madereva waliopo sasa hivi, kwanza ambao wako chini ya Dangote tunalipwa shilingi 21 kwa kilomita. Halafu hao ambao wako chini ya Sabu wanalipwa shilingi 60 kwa kilomita.
Na hatusikilizi kama pale ni sehemu idara muhimu. Ile ni idara muhimu sana, lakini hata kama tukitoa malalamiko yetu hatusikilizi wala nini. Hela za likizo hamna, tukienda kusema pale tunatishiwa kufukuza kazi sijui nini sijui, na wapo wengi waliofukuzwa kazi pale plant, kutegemea watufuatilie.
Katika ziara yake mkoani Mtwara mwezi Machi mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alimtaka mwekezaji wa kiwanda hicho Alhaji Aliko Dangote kufanya maboresho katika uongozi wa kiwanda chake.
Hakika mgagaa na upwa hali wali mkavu, ndiyo maneno anayopenda kuyasema Mzee Ramadhani Mtani. Huyu ni mlemavu asiyeona ambaye anafanya kazi za useremala kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Mzee Mtani anasema hajawahi kukata tamaa kufanya kazi hiyo ya useremala licha ya kwamba haoni, ambapo kazi hiyo imemwezesha kuihudumia familia yake yenye watoto watano na wake wawili. Juma Kapipi amemtembelea Mzee Ramadhani Mtani nyumbani kwake.
Kwa kazi yangu kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa sioni, lakini kimtengenezea mtu kitu analizika na hajarudisha kitu kiwandani kwangu hapa kwamba bwana, bwana sasa mbona umeniharibia bwana.
Huyu ndio Ramadhani Mtani, ni mlemavu asiyeona akijibidisha zaidi na ujuzi wa ufundi seremala. Ni vigumu kuamini mapema kazi anazozifanya, hasa pale anapopima na kuchana mbao kwa kutumia msumeno, ukiachilia mbali anapotumia nyundo kupiga misumari kwenye mbao.
Napoishiwa makali na noa mwenyewe kama vile mimi ni fundi, kwa sababu nimeelekezwa, nimefundishwa,
Tangu mwaka 1972 alianza kufanya kazi hii, akiamini katika maneno ya vitabu vitakatifu kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini akahisi hii ndiyo njia pekee itakayobeba thamani ya maisha yake ya sasa na hapo baadaye.
nafanyia mpaka milango hii, hata nani, hata hizi milango za mbao, sio hii ya tu milango twa mabati tu, hata milango ya mbao tu naweza nikaunga rabu joint na nikamaliza kila kitu. Kwa hiyo basi ni hai hali naishi nayo hii hii kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kazi yangu mimi naipenda sana.
Mzee Ramadhani anaendesha maisha yake kwa ujuzi alionao, anasomesha watoto, akitengeneza na kuuza samani mbalimbali za ndani. Anakiri kwamba kazi hii anayoifanya ni ngumu akilinganisha na hali halisi aliyonayo.
Kitu kimoja tu ambacho kinachonitachi mimi kweli, tools ninazo, lakini kitu kinachonitachi mimi capital.
Kwa kweli kwa yeye anajitahidi, vitu anavyovitoa ni imara na anatengeneza vizuri pamoja na ulemavu wake, lakini anajitahidi.
Kweli ufundi wake unaridhisha, wateja anapata, wanaleta milango, wanaleta vigoda, huwa anasuka.
Mzee Ramadhani sasa anaiangukia serikali ya awamu ya tano na kuiomba iangalie uwezekano namna ya kuwapa ahueni jamii ya walemavu kama yeye kwa kuwapatia ujuzi wa aina mbalimbali ili kuwapunguzia kadhia ya umasikini unaowakabili.
Ituletee mikopo, ituletee fedha, itusaidie wenye uwezo basi tuweze kufanya kazi, wasiye na uwezo nao basi wapewe angalau biashara za kuweza kufanya, pamoja na kuwa haoni, lakini anaweza akapanga nyanya pale.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Kuna msemo unasema kwamba ulemavu si kutojiweza.
Kabisa.
Mshuhudia mzee wetu hapa. Haya, kila mtu na eneo lake ambalo analimudu kulifanyia kazi. Tumekamilisha taarifa yetu ya habari na tujikumbushe tuliokuwa nayo.
Eneo hili ni eneo la hifadhi toka limetangazwa miaka hiyo.
Mnyeti apangua agizo la Waziri Kigwangalla la kuhamisha wakazi wa Kimotorok Manyara.
Meli hizo mbili zilifutiwa usajili na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tanzania yasisitiza kuwa imekwisha jiweka kando na meli za Korea Kaskazini.
Tumemkamata akiwa na cheti cha kugushi cha udaktari.
Daktari feki anaswa Kigoma baada ya kuifanya kazi hiyo kwa miaka 10 bila kuingia mtegoni. Asante kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tukutakia usiku mwema. Asante.